Tuweke amani katika nchi yetu na tujenge nchi yetu, na hata kama kuna milima na viponde, tujue sisi ndio ndawa ya kuponya nchi yetu, na Kenya ni nchi yetu wote. Tuungane pamoja, shikane ili tusonge mbele. Na hata kama kuna shida ya kiuchumi, nasema our deputy president, our able deputy president wakiwa na rais wana uwezo wa kutuonyesha njia na mwelekeo. Lakini mimi nitakwambia deputy president, hawa watu wetu wakulima, na nitarudisha jambo niseme, tumeguzwa mno kwa sababu budget ambayo ya mwaka tulifunga, hiyo budget imetunyima bilioni 3.5 ya Cherry Fund, na hiyo ni kurudisha ukulima nyuma. Kwa hivyo hapa tuulizie swali, kwa sababu tuliwekewa bilioni 4 na tumepata 500 milioni peke yake, bilioni 3.5 zimeenda kwao. Na pia jambo tu lingine nitasema, naibu wa rais, mambo ya maziwa New KCC tumekuwa tukiilinda, tukiwekea pesa kutoka Treasury, na watu wetu wamekuwa na miezi 6, 7 bila kupata haki yao ya maziwa. Kwa sababu hii ni ile field yako, tafadhali usikubali wakulima waanguke. Kwa hivyo hapo utachunga. Pia tuliahidiwa kwamba tutaondolewa madeni ya kahawa, na pia katika bajeti ya mwaka huu tumeona bilioni 2 peke yake, na mlitupea 6, tuulizie zilizobaki.
This is my son, and I will mentor him and protect him like I protect Rigathi wa Gachagua from any attack. Ndona mũciarĩtwo mũrĩ andũ 13 haha, na niĩ ndirĩ ndaigua rĩrĩa kwanyu kwanakorwo na gathĩna mũrũĩte haro mũkaruta kwanyu mũkarehe haha mĩtaratwa mburoti atĩ muoka kũrũĩra gũkũ mburoti mwĩ ta family. Kwagĩa gathĩna mũcokaga gĩthaku-inĩ kĩa mamu wanyu mũkarũĩra kũu gĩthaku-inĩ mũkaiguithania nĩguo karũngo. Ona ithuĩ Mount Kenya tũrĩ a nyũmba ĩmwe na tũciarĩtwo tũrĩ nyũmba ĩyo ya Mount Kenya, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩria haro citũ tũcirutage nyũmba gĩthaku gitũ kĩa Mount Kenya tũtwarage na gũkũ bara tũkarũgama ngari igũrũ tũkanĩrĩra tũkaruma Rigathi wa Gachagua. Nĩ twarega, inyuĩ nĩ mwarega. We will support you, we will pray for you, we will come for advice, we will fight your battles because you are our son. And we don't have any other. You are the man of the moment.
Mambo ya kahawa, majani chai na maziwa nilipewa na rais na tumeng'ang'ana. Na ilikuwa kazi ngumu. But we are getting somewhere. Na ile shida tuko nayo sana ni mambo ya governance katika societies. Na tungetaka kuomba bunge la kitaifa, tuko na coffee bill pale, you fast track for us and the cooperative bill, so that tukue na watu ambaye wako na integrity kuongoza society zetu. And I want to, in a very special, in a very big way, to thank Mheshimiwa Wamuchomba. Aliingilia mambo ya societies, wakachagua vijana barubaru, na tumeanza kuona matunda ya rate hapa Githunguri. I want to ask our members of parliament and senators to take keen interest ya wale watu wanachaguliwa katika vyama vya ushirika. Tutafute watu.com, educated young people who have a future, so that watu waongoze hizo vyama vya ushirika. Again, kwa mambo ya sekta ya chai, tutafanya uchaguzi ya KTDA ya board on Friday. Iko chai ya pesa mingi sana imekwama pale Mombasa. I'll be there on Tuesday tukitafuta njia na kujua shida iko wapi. Lakini vile Senator Cheruiyot umesema, sana sana ni kutafuta soko. Last year I was in Colombia, again I was in Belgium. Mambo ya kutafuta soko. Soko yetu katika Sudan imeleta shida kwa sababu ya ile vita iko Sudan. I'll be going to the United Kingdom next month, mambo ya kahawa, mambo ya chai, kutafuta soko. Wale mabalozi wote tumepatia kazi. We have shifted our diplomatic approach to commercial diplomacy. Yule balozi tumepeleka Pakistan na Iran wako na instructions, kazi yao ni kuenda kutafuta soko Ya chai. So hizi ni kazi ambayo tutaendelea kufanya tukisonga mbele. Unajua ile pesa tunaweka kwa budget ni ile pia tunaokota. So we are putting the money in the budget in stages. So ile imewekwa ya Cherry Fund ni ya kuanzia, then in revised estimate tutaongeza. Pia kwa ile deni tumeweka 7 billion shillings. Kwanza tumeweka bilioni 2 kabla tusort out hii madeni. Tulipe hiyo 2, alafu tuongeze hiyo ingine 5. There is no problem. Hiyo ni kitu tumepanga na rais na iko mzuri. But tunataka kuambia wale wenye vyama vya ushirika, tukilipia nyinyi hii deni, msirudi kuchukua deni ingine, because that is what has been happening. So mambo ya kahawa inaenda vizuri, and I'm happy watu ya hapa Githunguri ni wakulima ya kahawa, majani chai na maziwa, na sana sana maziwa mmefaulu sana.
Na ngwĩra Your Excellency the Deputy President, ithuĩ ta soldiers anyu na president, wĩra witũ nĩ kũmũ support. O ta ũrĩa mũthuri akoragwo e kichwa kĩa family, na nĩwe ũmenyaga kĩrĩa kĩrĩrĩo na kĩrĩa kĩrĩnyuo. Mũgĩkũyũ aigire mũikaritha mũtĩ gĩtina nĩũĩ thambo kĩrĩa ĩkaga atĩa? Wĩra ũrĩa mwĩnaguo nĩ mũnene mũno wa gũbanga bũrũri, wa gũtwara bũrũri witũ na mbere. Na ithuĩ ta ihĩĩ cia mũciĩ, our only duty is to support you and the president, tũtigĩrĩre nĩ mwa succeed maũndũ-inĩ marĩa mothe mũreka, na nĩgetha mũhote gũtwarithia bũrũri witũ ũyũ na mbere. We Gathoni nĩ wĩiguaga Mũgĩkũyũ aigire kĩhĩ na ithe ndũngĩingĩrĩ, ndũngĩhota kũingĩra ndeto icio, ithe tiguo? Ithuĩ tũrĩ thutha wa Deputy President Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, hatirĩ handũ ũiguĩte ngiuga tũtirĩ thutha wake, and we support him as our leader wa gũkũ gwitũ Mount Kenya. For now nĩwe Ngai atũhete and we'll support him with all that we have.
Hakuna nchi inaweza endelea wakati inatenga wakulima wake na kuwaumiza, especially taifa kama Kenya ambaye karibu asilimia 30 ya watu wale ambao wanafanya kazi wanafanya kazi katika sekta ya kilimo. Kwa hivyo mimi najua rais na wewe mko na roho ya kutusaidia sisi. Na wacha nizungumze kama mwakilishi, kwa sababu unajua mimi ni mwakilishi wa wakulima. Watu wangu wale nawakilisha katika bunge wanafanya biashara ya kahawa, wanafanya mambo ya chai na maziwa. Mimi ningependa kuomba, kwa sababu mimi najua hiyo kazi wewe unapambana naye na unaweza. Wakati wowote hata kupatikane kuwa na shida kama ile tuko naye ya kifedha, tunaweza kata kwingine kokote, lakini hii ya wakulima, tafadhali hakikisha kwamba ile ahadi ile ambayo ulikuwa umetupatia kutuhakikishia kwamba maziwa yetu at the very least KCC itatupatia shilingi 50, hiyo isiguzwe tafadhali, Your Excellency. Chai yetu ambaye kwa sasa kwa miaka mingi, na mimi najua wewe unapambana na hiyo kazi na sisi tunakusaidia, tafadhali ng'ang'ana kufungua masoko. Ile masoko ambayo tunategemea, the biggest challenge ambayo tuko naye ni kwamba wale watu tunauzia chai, nchi zao mara nyingi huwa na fujo, nchi za kama Pakistan, Iran, wapi. Tufungulie masoko mengine ili wakulima wa chai mambo yao iweze kuwa sawa. Mwisho ni hiyo ambaye Mheshimiwa Gathoni alikuwa ameguzia pia kuhusu viwanda vyetu vya mambo ya kahawa. Mimi nina viwanda kadhaa pia kule kwangu ambapo ninatoka, kama tu hapa katika constituency hii, mheshimiwa. Ningependa pengine tukisaidiana pamoja na waheshimiwa kama wale wote tuko hapa, kama vile tu mtu akiguza fedha ya serikali anachukuliwa hatua kali sana. Nafikiri hata sisi lazima pia tu tighten sheria ili wale wanakamati wanawekwa katika viwanda hizi zetu, mtu akiguza pesa ile ya kawaida ya mwananchi wa kawaida, sheria pia hiyo iwe kali kama pesa ya serikali. Unajua ile shida ambayo iko ni kwamba mara mingi watu wanamalizana tu hapa kinyumbani. Kama hao ulikuwa unasema waliharibu hii viwanda, niko na uhakika hakuna pahali popote pengine watapelekwa. Kwa hivyo ningependa pengine tutengeneze sheria hiyo ili iweze kukua, mambo iweze kuwa vizuri kwa wakulima wetu. Hiyo ndio request, na mimi najua Your Excellency, kazi hiyo wewe unawezana naye vizuri na utatusaidia ili wakulima wetu wakikaa vizuri, hiyo ndio tutakuwa tumetimiza ile ahadi ambaye tulipatiana ya kuinua wale wako chini waweze kufika juu.
Kwa niaba ya watu wote walio hapa, sisi tunasema na Mheshimiwa Deputy President, chairman yetu ya Senators ya Mlima anaitwa Wahome Wamatinga. Tuko na senator mwingine wa Mlima anaitwa Joe Nyutu. Iko senator mwingine ametoa rambirambi zake anaitwa Murango wa kutoka Murang'a. Na sisi kama masenators wote wa Mount Kenya, wa Kirinyaga, sorry, anaitwa Murango. Na sisi kama masenators yote ya Mlima Kenya, sisi tumeungana na tumeshikana.
Wakati shida itatokea, haitatokea kwa maseneta ya Mount Kenya. Tumeungana na tumeshikana nyuma ya kiongozi yetu, nyuma ya kiongozi yetu, nyuma ya kiongozi yetu, kiongozi yetu ya kutoka hapa Mount Kenya anaitwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Hiyo ndio msimamo yetu kama senators wa hapa na kama viongozi wa hapa, kwa sababu hatuna kiongozi mwingine ambaye tumepatiwa kwa wakati huu. Na mimi, Your Excellency, nikiwa nimekaa hapa nilikuwa nafikiria, kwa sababu sisi wote, hata Mheshimiwa Aaron Cheruiyot anajua, tumeamua tusaidie na tutengeneze serikali. Hata President William Ruto amesema ikuwe broad based. Hata yule mtu tulikuwa tunashindana na yeye anaitwa Raila Odinga ameingia ndani. Sasa mimi nataka nikuulize, ile mitego tulikuwa tumetega tutegue. Unajua inaweza shika marafiki yetu, ile mitego tulikuwa tumetega huko mbele. So na wewe utafuta marafiki wengine, kwa sababu iko marafiki wameshikana pale, na wewe tafuta marafiki wengine, shikana na wale wengine, wale wadogo wadogo. Ukikutana na Kalonzo Musyoka, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Ukikutana na yule mtu mwingine wa Tawe, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Ukikutana na mtu mwenye na wabunge wawili watatu, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Mtu mmoja tu ndiye tunaweza kuambia usisumbuke sana. Ule mwenye alikuwa running mate ya Raila anaitwa Martha Karua. Unajua yeye hana mbunge, hana governor, hana senator, hana chief, hana nini. Huyo unaweza wachana naye, lakini wale wengine, mtu mwenye ako na watu wawili wawili, shikana na yeye ili tuende mbele, kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu na wewe ndiye utatuonyesha vile tutakaa kwa hii serikali yetu.
Mambo ya KCC tumesema tulipe 53 shillings. Shilingi 3 iende kwa matumizi, 50 shillings iende kwa wakulima. Lakini tumekuwa pia na governance challenge hapo KCC. Tumebadilisha board of directors watu wanne na tumeadvertise the CEO of that organization. There has also been challenges hapo New KCC. So hiyo tunaendelea.